Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillah ala ni'ma alislam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Kwa hakika hii ni neema kubwa, ni neema ambayo kwamba wengi hawajaipata, na Mwenyezi Mungu inshallah ateremshie nuru, aongoze katika Uislamu na sisi atupe ithbati tuendelee katika dini hii ambayo kwamba ni dini ya mwangaza. Ama nasaha yangu leo, ningependa sana kushika katika masala ya watoto wetu na vipi harusi zetu zaweza kuathiri hawa watoto wetu. Kwa hakika hivi sasa ni msimu wa maharusi mengi, lakini ni mambo ya kusikitisha sana kwamba Uislamu tumejisahau katika neema kama hizi. Uislamu umetulea kwa Qur'ani, Uislamu umetulelea sisi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tumejisahau kiasi. Leo tumekuwa sisi na wale ambao kwamba si Waislamu tumekuwa sambamba na hatuupendi tena Uislamu, tupenda yale mambo ambayo kwamba si yetu sisi Waislamu. Hayo ni mambo ya kusikitisha, na kila tukichukia yale ya kheri ndio tutakaribia zaidi kufika katika mashimo ya moto, wanaiyadh billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto, atuhifadhi na majanga ya dunia, kwa sababu madhambi yetu yatupeleka sisi katika hasara hapa duniani, tuanzianzia hapa hapa hasara, kisha kesho akhera ndio hiyo ni majuto ambayo kwamba hayana kurudi nyuma. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba turudini nyuma, especially kwenye maharusi. Wanawake tumezidi katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo kwamba ni jambo takatifu sana la harusi. Harusi ni spiritual, ni kitu ambacho kwamba ni cha uchamungu wa hali ya juu, kwa sababu wanaohudhuria katika harusi ile ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kafungua mbingu zake na malaika na viumbe ambavyo kwamba ni vyema wakahudhuria katika harusi kama ile. Lakini sisi tukafanya mambo ambayo shetani mwenyewe pia huwa wakimbia kwa namna mambo ambavyo kwamba tuwachafua. Kwa nini na relate harusi na malezi ya watoto ama na watoto? Sisi tuweza tukaona kama ni mchezo tu, kwa sababu moja katika malengo makubwa ya harusi ni kupata vizazi. Na sisi kama Waislamu hatukujaliwa tu kuja kuzaana ama kama paka ama wanyama wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa malengo. Ikiwa sisi malengo yetu ametuumba ni kwa sababu ya ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatuna jambo lingine lolote ambalo kwamba sisi tumekuja kulifanya ziada ya kuwa kuja kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaita malaika zake akawaambia, mimi nitakujalia khalifa, kiongozi, mrithi wa dunia, kwamba yaje kuumba kiumbe bora hapa katika dunia. Mpaka malaika wakashangaa, akamuuliza, atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima, waja kuleta viumbe ambavyo kwamba vitakuja kufisidi na vimwage damu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataa hilo, akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, yeye kwamba iwajua tuumba sisi ni viumbe watukufu, tutakuja duniani tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii na tuyafanye yale ambayo kwamba Ametuleta nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kumwabudu yeye, kumtambua na kumwabudu. Kwa hivyo sisi tumetoka huko, tumeingia katika mstari wa mashaitani. Tumekuwa wanawake leo sisi kuwa wanawake bora kama ilivyokuwa kina Bibi Aisha, Bibi Khadija kwa sifa njema. Imekuwa leo sisi ni wanawake ambao kwamba twafisidi vizazi vyetu kuanzia siku ile vyaanza kuingia katika ulimwengu. Mama hali taabani, ambaye ni bibi harusi, bwana hali taabani, hakujulikani mambo ambayo kwamba si yetu. Maharusi leo wateze ngoma, watoto wa kike, mabinti uchi, nguo haziangaliliki, magrupu ya wanawake na wanaume ndani ya harusi, na kila kuchao sasa imekuwa maharusi, mapicha mpaka mapicha ya juu, kila mmoja yuwa compete kuona vipi atafanya harusi yake, ataleta photographer, the best photographer, vipi mtoto wake atakuwa yeye ndo mwenye kuvaa veli liko wazi zaidi ya watu wote, na juu yake awe ni mwenye kuanikwa katika ulimwengu. Tumeufuata shetani polepole tangu biharusi alikuwa akistiriwa nyumbani, akipambwa ndani ya nyumba, katoka maholi, sasa imekuwa ni walimwengu mzima, kwenye ma TikTok, kwenye ma Facebook, kila mahali bibi harusi kama yule mtoto wa Kiislamu yuwatolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuuliza, atuambia, asema alkais man dana nafsahu wa amila ma ba'da almaut, mtu mwerevu ni yule ambaye kwamba iwajipinda nafsi yake na akafanya mambo yatakayomfaa katika nini, mauti, baada ya mauti yake. Wal ajiz man tabaa hawaha nafsaha wa tamanna ala Allahi al-amana, na mtu mjinga ni yule ambaye kwamba yuifuata nafsi yake kisha akatamani Mwenyezi Mungu atatusamehe, Mwenyezi Mungu hana neno, Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Akafanya nafsi yake kwa raha zake, kisha akatamani yeye kwa ujinga wake kwamba Mwenyezi Mungu atampa nusra, ambapo sisi hatujui mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna lipi ambalo kwamba litatukwaza. Ikiwa Nabii Adam alayhi salam hakusazwa akawa ni mwenye kuteremshwa katika dunia kwa kosa moja tu la kula tunda, leo sisi tutasikia mtu akwambia the only day, siku moja tu, haina shida ikiwa ni mwenye kulifanya ama kufanya hivyo, acha furahi siku moja tu. Tuna uhakika gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama atatusamehe siku ile? Ama pengine ndio itakuwa ni sababu ya sisi kufisidika, na kitakachoanza kufisidika ni kile kizazi. Ule usiku ni usiku muhimu sana wa kutarajia rehma za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tubarikiwe vijana wema. Lakini tunapofisidi hatujui katika kule kufisidi sisi, mtoto wa kike haja swali, pengine swala za siku mbili, nywele hazishiki maji, sijui makeup haishiki maji, sijui ndio madawa gani hayawezi kushika maji, hina vipindi vimempita, yuko kwenye ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wa kiume naye ni hayo hayo, kuanzia mwanzo wa harusi watu hudanganyana kwanza, wakafanya dua kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakitoka hapa kwa kwenda kunyozwa, kunyozwa kwenyewe, ashikwe na huyu, ashikwe na huyu, atezee na wanawake kiuno, kila mmoja yuamshika ambaye kwamba yuwafana, ambaye kwamba hafai. Na tukatarajia sisi tuko katika kheri na Mwenyezi Mungu atakuwa na rehma na uzuri katika maisha yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ile huenda tu ndio siku ambapo kwamba mtoto ataruzukiwa. Je, sisi watoto wetu tutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa watoto wa kurehemewa kama alivyorehemewa Ummu Sulaim? Alipawa mtoto mwema wakati yeye alipofanya jambo moja jema kwa mumewe. Mumewe alikuja kutoka safari, huyu bibi tukijua sifa kisa hichi ambacho ni maarufu sana. Kuja kutoka safari hakuweza kumsimulia mumewe kwa sababu mwanawe amekufa, kuhofia huenda akapata shock, huenda pengine ikamletea dharar. Basi akawa ni mwenye kunyamazia, akalala na mumewe, akamlisha, akalala.
Asubuhi ndio amweleza kisa cha mwanawe kwamba amekufa. Ikawa ni hasira kubwa kwa babake mtoto, akaenda mpaka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia? Je, mlijamiana jana? Akamwambia ndio, hapo mpaka tumefika kujamiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amebarikiwa usiku wenu, Mwenyezi Mungu ubariki usiku wenu. Bibi kama yule akawa katika ule usiku akapata mimba. Mpaka leo tawataja watu waliokuwa wema ambao ni kizazi kina Anas bin Malik, ambao kwamba mpaka leo tumtaja. Katika riwaya nyingine nasema kwamba ni Imam Shafi'i, familia yake itakavyokuwa. Haya ni matunda ya jambo moja ambalo kwamba lilimridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaleta mpaka leo manfaa. Hatujijui sisi kwa sababu ya yale madhambi tuliyofanya, kaleta kizazi kibovu ambacho kwamba kitakuja kudhuru umma na silsila yote ya familia kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hivyo tumcheni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha sisi taqwa, atuambia wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu haka tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, sio kumcha tu kama tunavyoogopa majibwa. Tumche Allah, tumpe haki ya kumcha na tuwe ni wacha Mungu wa kikwelikweli. Tujiepushe na yale ambayo kwamba hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yenye kutufedhehesha, ni mambo ambayo kwamba yaumiza nyoyo, mambo ambayo kwamba yameharibu vizazi vyote. Kwa hivyo harusi ina mchango mkubwa sana upande wa hijabu. Hakuna tena haya, ambapo hijab ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kitu cha mtu kufanya ikhtiyari. Ni wajibu wetu sisi kuivaa hijab na kujistiri. Hatukatazwi mwanamke kumpamba vile anavyopenda wewe, lakini mweke katika stara yake, muhifadhi kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ahifadhiwe. Hii hijabu twaichezea kiwango kikubwa sana leo, na nahusia pia atakayekuwa amesikia katika walimu, watoto wetu wanapovaa hizi hijabu kule madrasa wasichukulie tu kama ni uniform za kawaida, waijue kama hii ni amri na ni kiwango. Utakuta wasichana mashallah majalbabu mpaka chini kwenye madrasa, lakini wakisha kutoka hapo hawana hijabu. It means wavaa tu ni uniform, lakini haimo ndani ya vifua ama hawajatafsiriwa nini hijabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'an, asema ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Subhanallah, waambie wanawake wa Kiislamu, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wajiteremshie vizuri hijabu, wala wasijifanye nini, wasidhihirishe, yani wateremshe vizuri hijabu zao. Yubdina alayhinna ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akatuambia the purpose, the objective, the aim ya kuvaa hijab, ili wasipate kudhuriwa, wasipate kuudhiwa. Watoto kama hawa, watoto ni heshima, wakionekana watoto hawa ni wa taqwa, watoto hawa ni wachaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watoto wawe proud na zile mahijabu yao na majalbabu yao wanaovaa, wasione kwamba labda wao wavaa hijabu kwa sababu ilikuwa kwenye uniform ustadhi mkali ama ustadha mkali, ilikuwa lazima nivae. Lakini yote tokana na majumba yetu, wazazi waweke kama vile zamani walivyokuwa wao wamelelewa wakijitanda, wakijistiri na haya. Na watoto wetu vile vile tuwe ni wenye kufanya nini? Kuamrisha katika mambo haya na aibu. Twafedheheka katika maisha yetu ya dunia sisi kwa sababu ya nini? Kwa sababu tumemwacha Mwenyezi Mungu mbali sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na watoto wetu, na Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe na imani kawi, especially katika wakati huu, wakati ambao kwamba ni wa maharusi mengi. Tusiharibu maharusi yetu. Makosa ni mengi sana tunayofanya ndani ya maharusi na yaturudi tu baada ya harusi, lakini ni vile kwamba watu hawakai kitako wakahadithiana. Lakini zile lau twakaa tukatathmini zile harusi zetu, kila mmoja kakaa kitako, vile wanavyoadhibika wale ambao kwamba wenye harusi ama zile familia zilizofanya harusi, kwa hakika tungekuwa kama ni watu wa kufikiria, tungekuwa tarudi nyuma, lakini tumekuwa tuna jicho la upofu mkubwa sana. Yasikitisha sana kwamba sisi wanawake wa Kiislamu hatumzingatii Mwenyezi Mungu na ndio tumevukwa na haya. Na ndio hatuna aibu kabisa. Hata hao wanaume pia huwa wana haya. Sisi ndio tumevaa uchi na sisi ndio ambao kwamba hatujali. Maana wanaume watakuja pale pengine na makanzu yao. Pia huko ni kukosa haya kuingia kwenye wanawake ambao kwamba wamevaa nguo haziangaliliki, mashemegi, makazan, ambapo nyumbani pengine hata huwezi kumuona hali ile, lakini kule kwenye holi wewe mwanamume uingie uende ukawa na wanawake design kama ile, ama umuone mke wa shemegi yako, mke wa brother yako, sehemu ambazo kwamba wewe hustahiki kuziona. Na watu wao ni okay tu, ni sawa tu, hakuna kuambiana, hakuna kusemeshana. Tumefikia mahali sasa ni don't judge. Yani hichi ni kigezo cha shetani mkubwa kabisa, ambaye kwamba don't judge, ili tusipate kuambiana. Ad-dini nasiha, lazima tunasihiana, lazima tutambiana. Waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhair, na wawepo katika watu ambao kwamba watakuwa wakiamrishana mema. Kwa hivyo lazima tutambiana mema na maovu vile vile tutakatazana, hakuna kujajiana. Mwenyezi Mungu atujalie minal faizina fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.